Mwanza, Mwanza, mko tayari? Injili lazima iendelee. Maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika Igoma, soko la ndizi, karibu kabisa na mashine ya kusaga. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Develiana Matungwa kutoka mkoani Kagera na timu yake wakishirikiana na mchungaji mwenyeji Pastor Dr. Gwayaka na Kelen watawasha moto wa Injili kwa watu wote. Mkutano huu mkubwa wa Injili utaanza tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, kwani kupitia mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Develiana Matungwa watapokea miujiza na kutoka wakiwa huru kabisa. Kama hiyo haitoshi, kwaya na waimbaji mbalimbali watakuwepo wakiongozwa Utukufu Kwaya, kwaya wenyeji Pasadeo kutoka Ushirombo, Pasta Derrick kutoka Muleba na wengine wengi watakaohudumu katika mkutano huu. Kumbuka ni mkutano wa Injili Igoma, soko la ndizi, karibu na mashine ya kusaga. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0787 32 61 86. Nyote mnakaribishwa.
Jina lako la kumbukumbu lako mataifa yote, enyi watu wote humu ndani.
Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Nenda mbele za Mungu kabla ya kwenda mbele za watu. Kutana na Mungu kabla ya kukutana na watu. Nenda mbele za Mungu kabla ya kwenda mbele za watu. Utapewa uwezo wa kufanya ambayo wanadamu wengine hawajawahi kufanya. Wanadamu wengine hawajawahi kufanya. Utapewa upako wa kufika ambapo wanadamu wengine hawajawahi kufika. Wanadamu wengine hawajawahi kufika. Wamkumbuka yule brother G mwenye majivuno, au waweza mwita Goliati jeuri. Wamkumbuka yule brother G mwenye majigambo, au waweza mwita Goliati jeuri. Kila siku mchana na usiku aliwakejeli taifa Israeli kwa makelele, maneno maneno. Kila siku mchana na usiku aliwakejeli taifa Israeli kwa makelele, maneno maneno. Nchi nzima ilimwogopa Goliati, hata mfalme hakujua afanye nini. Nchi nzima ilimwogopa Goliati, hata mfalme hakujua afanye nini. Kumbe Mungu wa Israeli asiyelala liyaona maneno ya jeuri. Kumbe Mungu wa Israeli asiyelala, liyaona majivu na Goliati, liyaona maneno ya jeuri, aliyaona majivuno.
na matukano. Ndipo Bwana wa vita kamtuma Daudi anyamazishe kelele na maneno ya Goliath. Ndipo Bwana wa vita kamtuma Daudi akomeshe jeuri na majivuno ya Goliath. Katikati ya wengi waliokata tamaa, Daudi anainuka kwa neno la Bwana. Katikati ya wengi waliokata tamaa, Daudi anainuka kwa neno la Bwana. Katikati ya wengi wanaolia, Daudi anainuka kwa neno la Bwana. Anamwambia mfalme asizimie moyo mtu yeyote, leo ni siku ya ushindi. Kwa nguvu za Mungu, Daudi akiwa amejaa upako, anamkabili jeuri Goliati kwa neno la Mungu. Tena kwa siku moja tu na kwa jiwe moja tu, kelele za Goliati zinakomeshwa. Tena kwa siku moja tu na kwa jiwe moja tu, jeuri ya Goliati inakomeshwa. Maneno na majivuno yanakomeshwa. Leo nasema na wewe uliyekata tamaa, naongea na wewe uliyejeruhiwa, uliyerudi nyuma, uliyechoka. Inuka kama Daudi kwa neno la Bwana, upambane na Goliati, siogope. Inuka kama Daudi kwa neno la Bwana, upambane na Goliati, siogope. Mwambie Goliati, mwambie, mwambie Goliati, mwambie, leo ninakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ninakujia. Leo ninakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, ninakujia. Leo kelele zako na jeuri yako ninavikomesha kwa jina la Bwana. Nina
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mwanza. Kama ambavyo ulikuwa unasikia matangazo moja kwa moja kupitia Living Water Radio, kanisa la Gospel Power and Miracle Center Igoma, tumewapokea wageni wetu tayari.
Mwanza, mko tayari? Injili lazima iendelee. Maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mhubiri wetu wa kimataifa Mwinjilisti Leveriana Matungo ameshafika pamoja na timu yake, pamoja na kamati ya Gwayaka kuja kuwapokea hapa Malamala.
Ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika Igoma, soko la ndizi, karibu kabisa na mashine ya kusaga.
Mungu akubariki sana, usikose kuhudhuria kuanzia kesho majira ya saa 9 mpaka ile saa 12 jioni.
Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Leveriana Matungwa kutoka mkoani Kagera na timu yake wakishirikiana na mchungaji mwenyeji Pasta Dr.
Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Gwayaka. Tukutane pale soko la ndizi. Mungu awabariki sana.
Gwayaka na Caleb watawasha moto wa Injili kwa watu wote.
Amen. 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 Amen.
Mkutano huu.
Amen. Karibuni sana wageni wetu. Hapa ndipo Igoma, soko la ndizi. Karibu sana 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 sana. Tunakaribisha Mwanza. Mungu awabariki sana kwa kufika kwenu. Amen. Amen. Legera.
Kelele za umasikini na mahangaiko ninavikomesha kwa jina la Bwana. Ninavikomesha, ninavikomesha kwa jina la Bwana. Kelele za laana na kukataliwa ninazikomesha kwa jina la Bwana. Ninazikomesha kwa jina la Bwana. Kurudishwa nyuma, kucheleweshwa na utasa ninavikomesha kwa jina la Bwana. Vikome leo, Kwa jina la Bwana. Kelele za wachawi na waganga ninazikomesha kwa jina la Bwana. Wakome kabisa, ninazikomesha kwa jina la Bwana. Kelele za farasi za kunizuia siende mbali, ninazikomesha kwa jina la Bwana. Ninazikomesha kwa jina la Bwana.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunasema asante. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa haki. Wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa na miujiza mikubwa. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya baraka ya leo ambayo tumeisubiria kwa hamu, ambayo tumeisubiria kwa siku nyingi, ambayo tumeiombea kwa muda mrefu. Kila mmoja mwambie Mungu asante. Kila mmoja mwambie Mungu asante. Ametenda mambo makubwa Bwana, ametenda miujiza Bwana, amewalinda wajole wake wamefika salama. Kila mmoja mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Ile kusudi Bwana alilokusudia kwa Igoma sasa limetimia, hakuna kitakachobadilisha. Mwambie Mungu asante, ametusafirisha salama, ametuwezesha kwenye maandalizi. Kila mmoja mwambie Mungu asante. Oh my God. Baba, asante kwa neema yako. Baba, narudisha heshima kwako. Yehova, nainua mikono juu na kushukuru kwa ajili ya matendo makuu ya ajabu. Tumekuwa tukikuomba kwa muda mrefu kwa ajili ya safari watumishi wako na kwa ajili ya mkutano huu. Baba, asante. Himidiwe jina lako na litukuzwe kwa ajili ya matendo yako makuu. Baba, naalika neema yako, kusudi lako halitazuilika, kusudi lako halitazuilika. Igoma itagoma tena, maana watumishi wako wamekanyaga mahali hapa. Ninaamini mkono wako uko pamoja nao, umetembea pamoja nao. Hatujapokea wanadamu, tumekupokea Mungu ndani ya watu. Tunaamini ni wewe tumekupokea. Baba, ulisema hawapokeaye ninyi amenipokea mimi. Kwa neno hili ninaamini watu wako hao wamekubeba wewe. Kiu na njaa tuliyonayo yote itakwisha, Igoma itafunguliwa, watu watawekwa huru. Litukuzwe jina lako na libarikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Wavuvie neema yako isiyokuwa ya kawaida, achilia vipawa na karama vyao, viache vimejenga kanisa lako. Tumeinuliwa kwa viwango vingine katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Rabo shatarabakolia maso. Rebo shatarabakolia masaya. Rebo shatayamandorobosia. Tuliona kama ndoto, lakini Baba imetimia. Sante, sante kwa ajili ya mtumishi wako Mwinjilisti Laveriana. Sante kwa ajili ya timu yake, wachungaji wote. Sante Baba,